Sema asante. Tusimame. Asante. Twasema asante. Wewe Mungu wetu. Tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante. Wewe Mungu tunapenda kufanana na wewe, twapenda kufanana na wewe, twapenda kufanana na wewe, ewe Mungu wetu. Tuinue mikono juu. Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kila mtumishi wako na kila mtoto wako ndani ya chumba hiki. Tunaomba baraka juu yao. Asante Bwana kwa kuwa ulikufa Yesu kwa ajili yao. Asante kwa kuwa ulizaliwa kwa ajili yao. Asante kwa sababu umewagusa mioyo yao hata wakayatoa maisha yao kwako. Utawabariki Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tukae, tunakwenda kutoa sadaka alafu tusogee kwenye mwisho wa ibada yetu leo. Mungu awabariki.
Yesu uko mwema Bwana, Yesu uko mwema kwangu,
Tusimame, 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 tunyoshe mikono mbele, tuombe sadaka. Baba, tunakushukuru sana kwa sadaka hii watoto wako wamekutolea, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunapotoa sadaka, tunatoa kwako, ni agizo umetupatia. Sasa Baba, ukaipokee sadaka hii kwa kila aliyetoa, waujua moyo wake, hata wale ambao hawakutoa wajua mioyo yao, kwa jina la Yesu, sawasawa na kufahamu kwako, sawasawa na neno lako, utafanya kwao Bwana kwa utukufu wako. Ninawabariki waliotoa na ambao hawakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Fungua milango ya baraka, ukawalinda na ule mwovu, walinde na wale wanaokula pesa zao, walinde na vile vinavyokula pesa zao, walinde na vile vinavyowaibia pesa zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana, in Jesus name, and everybody say amen. Hallelujah. You may be seated, you may be seated. Mungu awabariki sana. Good voice. Na asanteni sana kwa kazi kubwa mmefanya jana. Kazi kubwa sana. Tumpigie Mungu makofi. Nataka tufanye maombi kwa ajili, nataka tusimame wote tufanye maombi kwa ajili ya Justin, amekaa pale kwenye mixer. Huyu ni mtoto wetu. Huyu ni rafiki yetu. Huyu ni familia yetu. The next few minutes nitafundisha kuhusu upendo. Lakini nataka unyoshe mkono wako kuelekea kwa Justin. Speak, Lord. Speak. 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 Speak unto the man of God. Speak unto our son. Speak unto our brother. Speak unto our friend. Oh God, bless him. Bless the work of his hands. Keep him away from everything that desires to devour him. In the name of Jesus. Keep him away. Give him strength of God to put a full stop to anything that want to take him the wrong way. In the name of Jesus. I prophesy today that he's going to be a rich man for your glory. He's going to be a rich man for the gospel. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Do it for your glory. I thank you now in Jesus' name. And everybody shout amen. Pigie Mungu makofi. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Mnaweza kukaa. Asanteni sana. Asanteni sana. Glory to Jesus. Hallelujah. Ninaomba hiyo iache. Iache. Jonathan, Atakaa hapa kwenye Facebook Live. Is that E? Do E. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe Baba, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute kute mateso sawa sawa na wewe Baba, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yanikute mateso sawa sawa na wewe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza, unaweza Baba, oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Soka manda baso, kesolia mandele boso, brasakanda la mazefoso, likinia mosoko, basilia mendilebo, brasukini anna basili, kenia naboso ini baso, mandana mokoyo sudi, binde silia bokienena mandelabo, dushukini nia sueba, runga nene sikini na moya, loikini sibia nesibiado, luina basukabade, nini ando sulidi bichi, nukamondo yebesi, nikini na bosuka, ledamande abasoko yeli andi abo, one anesili abo yuba, makoli be yebo, makoli andi abasu ye, anamasiliki abo.
Zuliemande yebeso. Zukenina nikisibiyambo. Una masebelu. Olabasa kamande daba. I bless you today. I thank you for being my God. I give you the glory, praise, and honor. In Jesus' name. And everybody say amen. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Oh, Baba. Tunakupenda Mtakatifu. Tunakuabudu Mtakatifu. Tunakuabudu Mtakatifu. Wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe. Sijaona, sijaona. Sijaona kama wewe. Nakupenda Yesu. Nakutukuza Yesu. Nakusifu Yesu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Ee Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Tazama matendo, tazama, oh Baba, matendo, umetenda mambo makuu, wastahili sifa. Umetenda mambo makuu, wastahili sifa. E Baba, pokea sifa zote, pokea sifa zote. Haleluya, haleluya. Tumpigie Mungu makofi one more time. Tuna zawadi za watoto kwa kazi nzuri walioifanya jana. Ningependa tu wapatie zawadi hizo, alafu niseme maneno ya Mungu machache sana ambayo ya muhimu sana. Moyo wangu unataka sana kuyasema, muhimu sana, maneno ya kutia moyo, maneno ya kutusaidia kama watoto wa Mungu, maneno ya kutusaidia kama watu wa Mungu, maneno ya kutusaidia kama watoto wa familia moja. Bwana asifiwe sana. Nitawakaribisha watoto wote ambao wanapokea zawadi waje mbele, wote kwa pamoja tu, wote kwa pamoja waje hapa mbele. Watasimama mkono wangu wa kulia hapa. Jesus. You can stand right there.
Tukae kimya kwa dakika moja, tukae kimya kwa dakika moja.
Nilibakusheke yekandiamandia makura na mase. Shikeni sana mlicho nacho, yule mwovu asikibe. Shikeni sana, kwa maana nimewapa pumzi yangu, kwa maana nimewapa mawazo yangu, kwa maana nimewaamini kwa kazi hii. Shikeni sana mlicho nacho. Don't take it lightly, my presence. My presence is abound in this place. Inamandi kinamando kona masaka. Inameni mbele zangu. Jiwe rashata. Iramande na makumba yanda. Nitajenga kanisa langu mahali hapa na milango ya kuzimu haitaweza. Nasema milango ya kuzimu rashata, maana itajaribu lakini haitaweza. Asema Bwana wahurumiaye, tena Bwana waponyaye, asema Bwana wa majeshi.
Asante Mtakatifu kwa kuwa unasema nasi, ni kwa rehema zako unakaa katikati yetu. Utusamehe pale ambapo we take it for granted. Utusamehe pale ambapo tunazoea uwepo wako. Kuna watu wanaulilia, kuna watu wanaulilia. Asante kwa kujihudhurisha mahali hapa. Asante kwa kututembelea. Asante kwa kutupenda. Asante kwa kutujali. Tunakutukuza Bwana. Libarikiwe jina lako Mfalme. In Jesus' name. Amen. Amen. Tutakwenda kugawa zawadi hizi kwa watoto wetu wazuri. You guys did an awesome job yesterday, and we're so very, very, very proud of each one of you. Very much. We bless God for how you're smart kids. You understand? I said, we understand? We are so thankful. And our prayers is that you'll do better. Now, I have a desire to do another sessions, probably in the month of May, where those who want can join. It's going to be a competition of memorizing 50 verses for $150. And you're going to start memorizing those scriptures now until then, and you don't have to say where they're from. Got to be 50, and I could bump it up to 70, but we'll see. Let's say just 50 today, okay? You're just wonderful kids. I'm going to invite Mama to take over. Mungu akubariki sana. Tupige Mungu makofi kwa dada yetu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. You guys, you did a wonderful job. I'm so proud of each and every one of you. Even the one who don't feel that they won, they won because they said some of the verses. We just went to, we couldn't give everybody the first place.
That's right.
So you won, but you didn't win the first place.
Come on. It's good.
The first one for the little one, the youngest, Joycey. Congratulations. I have N.
Now, let me just quickly intervene here. Joyce is, my bad, my bad, my bad. I have to move. Joyce is receiving $10. Come on, baby. And you're going to tell me where we're going to spend that money, okay? Go tell your mama you're so happy and your dad. Makofi kubwa na Yesu jamani.
The second winner is N. N won $7.
Wow, Good job.
Job, Ann.
You can go to your mom now. Go show your mom.
The third winner for the little one was Joella. She's not here, so I'll give Uncle Peter.
Okay. Makofi jamani, makofi.
And Joella won $5.
Amen. Hallelujah.
And I have the older boys. The first one was Jason, and Jason won $50. Jason, you need to do time. This is big money. And the second one for the bigger boys, it was Davins. He won $35.
Ah. I can keep it for you.
And the third is James.
His mom.
Oh, okay. James won $25. So I'll give Jason.
Amen.
And then I have my middle guys. Okay, the first one to win was Joshua. And Joshua, you won $40. Joshua, you're going to be typing, okay? Okay, the second one in the middle. You know, this was, it was, so I have my paper. I have to make sure. Okay, the second one is Jojo. And Jojo won $25.
Oh.
And then we have the third winner. The third one is Brianna, and Brianna won 30. Woo! Brianna, good job. And then we had a tie for two of my, the fourth and the fifth. It was Dylan and Janice. So you won $20 each. Congratulations, all the winners. Thank you. That was wise, Dylan. Thank you so much. Thank you all who participate, the parents who help the kids to memorize the lines and preparation. Doreen, thank you for the good work. Every Sunday you was helping the kids to memorize those words. Thank you so much, Mama. I really appreciate all your hard work. May God bless you richly, Mama. Thank you.
Bwana asifiwe sana. Nafurahi tena kwa watoto wetu, kazi nzuri wamefanya. There has to be a way. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mtu mzima hataiacha. Sasa hata kama ataiacha, ukweli wa huo mstari, hata kama ataiacha, somewhere atarudi. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi kwa sababu muda umeenda sana, nataka tu niseme maneno machache ya muhimu sana. Uondoke ukiwa umeenda na kitu, sio tu tumeimba, tumefurahi, tumeimba vizuri, tumemsikia Bwana anazungumza. Ni vizuri kuweka kidogo ile inaitwa fungia kazi ya kufungia. Neno fupi sana kwa ni refu, lakini nitalifupisha tu kwa dakika kadhaa, alafu tuende nyumbani. Bwana asifiwe sana. Is my phone there? Achilia simu yangu hapa. Nataka uchukue Biblia yako. Maneno machache sana. Nataka ni gusie kuhusu rehema za Bwana na upendo wake usioshindwa kwa wao walio wadogo na wakubwa. Mmenisikia? Kiingereza chake hicho hapo kwenye screen. The mercies and the unfailing love of God to significant and insignificant sinners.
Na maana kusema significant and insignificant sinners. Yaandike haya ni ya muhimu, ni kitu cha kubeba kwa weekend hii, kitakusaidia sana. Yawezekana hata kesho unaposherehekea Christmas. Nirudie tena, the mercies and the unfailing love of God to the significant and the insignificant sinners. Rehema za Mungu na upendo wake usioshindwa unaoelekea kwao walio wadogo katika dhambi na walio wakubwa katika dhambi, kama tunataka kuisema hivyo. Siwezi kulimaliza hilo somo leo kwa sababu nataka kuongea kwa muda mfupi. Tumechoka, tuende nyumbani. Tutaanza kumsoma Daudi. Nisichukue muda mrefu kumzungumzia Daudi. Niseme la kwamba Daudi alikuwa miongoni mwa, nisaidie, na pia alimpendeza Mungu, si unakumbuka? Na unakumbuka moyo wake ulikuwa moyo wa namna gani? Bwana akamwita nani? Bwana akamwita, yani huyu ni mtumishi ambaye anakwenda na moyo wangu. Mnanisikia? Na naomba sana kwa dakika chache, naomba umguse mwenzako, mwambie mchungaji anakuomba, hata kama umechoka kiasi gani, kwa dakika chache usikilize maneno haya nataka kuyazungumza leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimshukuru tena Justin, naipenda kweli this sound, good sound, good sound. Daudi, hebu tusome maneno anayotamka mdomoni mwake akiwa mtumishi wa Mungu. Zaburi 51 mstari wa 12. Iko mistari mingi anazungumza maneno yanataka kufanana na haya, lakini kwa sababu ya muda tutasoma tu haya machache. Sikia anavyosema. Hebu anzia, start with verse 1. Hebu sikia huyu Daudi anasema. Anasema, Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Tutasoma tena, we're going to reread that verse number 1. Nataka uyasikilize kweli, sitachukua muda mrefu. Haya maneno machache uende nayo nyumbani. Daudi, tumesema tena, alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye mpaka Mungu akamwita the man after my own heart. Mnanisikia? Yet pamoja na kuitwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mwanadamu. Tuko pamoja? Anasema maneno haya, anasema Mungu. Sasa huwa tunasemaga hayo maneno tukimkosea Mungu. Mnanisikia? Tofauti ya usemaji wake na usemaji mwingine ni kitu tunakiita moyo wa repentance, moyo wa kutubu. Mnanisikia? Ndio tofauti iko pale. Kutubu huwa, jamani, hivi mtu akikufanyia, akikukosea, akakuomba msamaha wa uongo, msamaha wa ushahidi kwamba eti alikuomba msamaha, si utagundua? Jamani, mnanisikia kweli? Eti Enoki, mtu akikufanyia mubaya, Alafu akakuambia papa, naomba unisamehe. Lakini katu ile maneno tu waiko moyo. Si utajua eh? Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti ya moyo wa toba na moyo usiokuwa wa toba. Kwa hiyo Daudi alijulikana kwa moyo wa toba. Moyo wa toba, nitakuchanganya lakini niseme tu, unakujaga na majuto. Mnanisikia? Moyo wa toba unakuja na majuto. Sasa kwa sababu muda hautoshi na ni somo refu, nimesema nitasema kwa ufupi, nataka kweli niseme kwa ufupi. Kwa hiyo baada ya kuwa anajua anamkosea Mungu Daudi, na moyo wa toba anamwambia Bwana, anasema Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Kwa maana nyingine, fadhili huwa ni muhimu sana kwenye kumsamehe mtu. Kiingereza inasema loving kindness, fadhili. Anasema sio tu kwa fadhili zako, lakini pia kwa kiasi cha rehema zako. Kwa hiyo pia kwenye kusamehe mtu aliyekukosea wewe, sasa lazima uwe na rehema. Ukiwa una rehema hutaweza kusamehe. Umeona hapo eh? Unaweza ukaomba msamaha na mtu akajuta, akalia, akagaragara chini, lakini kama huna fadhili, kama huna rehema, hautamsamehe. Nazungumza na watu hapa wengine mpaka leo wanabeba majina ya watu. Tunanena kwa lugha, lakini tunabeba majina ya watu. Hivi unajua Biblia inaposema njia ile ni nyembamba na waiendeao ni wachache, unajua haitanii. Maandiko yako yanasema there will be a gnashing of teeth, kutakuwa na kulia na kusaga meno. Wengi wanaolia ni sisi tuliokuwa tumeweka maisha yetu kwenye wokovu, tukajitoa, alafu napigwa chini ile siku ya mwisho. Ndio wengi tutakuwa tunalia. Unafikiri mlevi atakuwa analia sana? Unafikiri mzinzi atakuwa analia sana? Tena kuna mwingine anaweza kumwambia Mungu, amen, I don't know, hatujafika kule. Akamwambia Mungu, nisikusumbue, ni wapi? Ni wapi? Moto uko wapi? Rafiki yangu mmoja alikuwa ananitania, anasema mimi nikifika kule sitamsumbua Mungu. Nikifika tu pale nafika namwambia Mungu ni wapi? Ni wapi? Wapi? Eti Mungu, eti malaika akionyesha tu hivi, eti the next thing ataona malaika ni jivu. Sasa you know jivu, right? Ashes. Wow, you know Swahili, what? Sasa ni maneno tu wanazungumza, lakini maandiko yanasema kutakuwa hakuna majivu. Si unajua vile? Hakuna kuungua kufa. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima uwe na fadhili na lazima uwe na rehema kuweza kumsamehe mtu. Daudi anamwambia Mungu, anaendelea anasema hivi, uyafute makosa yangu. Manake Mungu, usipokuwa na fadhili ukawa na rehema, hutaweza kunisamehe. Tuko pamoja? Sasa nisikusumbue sana, nisikuchoshe. Hebu let's go back to our scriptures. Tusome Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ephesians chapter 2 verse 4 to 5. Sikiliza, Paulo anasema, jamani msikilize kidogo eh. Lakini Mungu Kwa kuwa ni mwingi wa nini? Kiingereza anasema but God who is rich in, shika hilo neno mercy. Sawa? Shika hilo neno mercy. Rehema. Lakini wewe Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake Mungu aliyetupenda. Let's continue. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya nini? Alitufanya nini? Alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe sana. Unakuta tena neno mercy hapo, kwamba yeye Mungu kwa rehema zake ndiye alituokoa akatufanya tukaketi pamoja na Kristo Yesu, tukaokolewa. Bwana asifiwe. Mercies of God. Haya, tusome tena mstari mwingine alafu tunamaliza sasa hivi. Zaburi sura ya 103 mstari wa 8. Zaburi 103 mstari wa 8. Psalm chapter 103 verse number 8. Anasema hivi. Nani wewe anaongea? Anasema tena Bwana amejaa nini? Jamani, nataka kama una mdomo na unajua kusoma, fungua mdomo nikusikie. Una chew your gum, unatafuna gum tu, au mwingine tu umekaa tu kimya. I want to hear you participating. Sio jamani? Nimesikia amen kadhaa zimetoka, zingine bado hazitoki. Hapo ni sawa. Niko nafundisha watu mmeganda, mmeganda. Ami najua kuna wengine ambao kunasikiliza vizuri, ni vile tu huwa huongei. Nataka uongee. Bwana asifiwe. Napokea hiyo pole. Nafikiri nitapanga ratiba siku moja kila mtu apate nafasi ya kuwa anakuja kusema kitu. Alafu ukisikia watu wanavyo respond unajua ndio maana mchungaji anasemaga. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunaona tena neno pale, Bwana amejaa nini? Huruma na neema. Huwezi kumsamehe mtu kama huna huruma. Kwa hiyo tunakusanya maneno ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Huruma na neema. Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Tunakuta tena neno fadhili hapo. Sawa jamani? Sasa tunakwenda kusoma mstari wa mwisho alafu nizungumze, alafu tunakwenda nyumbani kujiandaa kula Christmas. Bora amefurahi kwa sababu amejiandaa kula Christmas kweli kweli. Zamani wakati tuna at least kwetu tunakulaga nyama ya kuku siku maalum sana. Christmas ni mmojawapo. Alafu si kwa nini bwana walikuwa yani paja huwezi kupewa mtoto. Kuna hali fulani ya uonevu, si ni uonevu au ni heshima nini? Mnaweza mkasaidia kutafsiri hapo. Jonathan anasema ni uonevu. Ni heshima. Christina anasema ni heshima. Lakini yani Ima anasema ni mateso. Neema anasema ni njaa. Na kila mtu ana neno lake. Lakini sijui Richard Bonga na neno gani, lakini kulikuwa na hali tu fulani sio nzuri. Sio nzuri. Alafu mimi kwetu kama kuna wageni wanapata kwanza, afu nyinyi ndio kama zitabakia. Alafu kuna wageni wengine wanatungua. Yaani mpaka zibakie kazi kweli. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitamaliza tu hapa haraka haraka, afu tunakwenda kujiandaa na kula Christmas. Nataka tusome Marko sura ya 12. Lord, I thank you and I love you. Mark 12:28 to 31. Mark 12:28 to 31.
Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 31. Anasema hivi: Then one of the scribes came, and having heard them reasoning together, perceiving that he had answered them well, asked him, which is the first commandment of all? Let's go back and let me read in English again. Or in Swahili. Anasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye. Wanasemezana na Yesu. Akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko, anasema hizi. Okay? So turudi kwenye Kiingereza. Let's go back to the English. Jesus answered him, the first of all the commandments is, hear, O Israel, the Lord is God. And you shall love the Lord your God with all of your heart, with all of your soul, with all of your mind, and with all of your strength. This, hajasema these. Jamani, tuende Kiingereza. This. Hiyo. Mnanisikia? This is the first commandment. And the second, like it, is this: you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment. I said commandments. I said commandment. Manake your love greater than these two. Tuko pamoja? Sasa tunasoma huu mstari halafu takupate maana nzuri. Ni Wakolosai, Colossians chapter 4 verse 6. Colossians chapter 4 verse 6. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Namaliza jamani. Unajua ukiwa na mhubiri anakupa mistari mingi alafu umechoka zako. Umeshafanya unachotaka kufanya, inakuja hali ya uvivu. Hebu mguse jirani yako amwambie umechoka, muulize tu umechoka. Sasa kama amekwambia jibu la kuogopa mchungaji asijue, atakwambia niko vizuri. Lakini akikwambia jibu la ukweli ukweli, amechoka. Haya, muangalie tena, muulize swali la pili. Ulilala masaa mengi? Haya, sikiza jibu lake. Sikiza jibu lake. Kama amekwambia alilala sana, ni katika ile hali tu ya kutaka mchungaji asisikie ukweli. Lakini kuna wengine wamelala saa 10. Wengine wamelala saa 11. Alafu saa 2 wakawa wameamka. Kwa hiyo lazima uwe umechoka. Sasa ukikutana na mchungaji anataka tena kuhubiri, yani kuna ile hali ulipokuja kusema na mimi sijui kama kuna mtu amesema hivyo leo. Sema natamani leo mchungaji asihubiri, yani kwa tuna kitu fulani hivi hapo watu tuendelee tu nyumbani. Unafikiri kuna mtu amesema hivyo? Honest people, look at that. I love you guys.
Na kuna wengine natamani kwenye WhatsApp kuna ka message katokelezee kwamba the service is cancelled. Mike anasema mimi hapa. Haleluya. Lakini nawapenda sana. Nawapenda sana. Upendo ni kitu cha ajabu sana. Sasa ngoja nikupatie tafsiri ya upendo na tafsiri ya neno grace na tafsiri ya neno compassion na tafsiri ya neno mercy. Unasema yale mchungaji yote yani tumetoka zetu hapa hatuwezi kuelewa. Ngoja tufanye tu machache basi, machache. Amen. Machache. Ya kwanza ni mercy. Kwa Kiswahili ni nini? Rehema. Tuliliona kule kwenye Zaburi, si ndio? Usipokuwa na rehema huwezi kumsamehe. Maana ya rehema, it is a compassion or forgiveness shown towards someone whom it is within one's power to punish or harm. Kwa mfano kadogo, the boy was screaming, begging for mercy. Mnanisikia? Ngoja nikwambie kwa nini mimi napenda IMBC. Kwa sababu nataka tuwe tunajua kufundisha uelewe neno. Unanisikia? Ulielewe neno, muhimu sana. Kwa hiyo maana ya rehema ni huruma au msamaha unaoonesha kwa mtu aliyekosa, na wewe unayefanya hivyo, maanake una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nikikukosea wewe ndio una uwezo wa kunionyesha msamaha, kunionyesha huruma. Hakuna mwingine, ni wewe niliyekukosea. Kwa hiyo na wewe ukiwa unapata shida kunihurumia, nimekwisha. Mtu mmoja akahubiri, shika hii hapa, nataka kumaliza. Kuna watu wakiona nimefanya hivyo wanajua mchungaji anamaliza sasa. Anajinyosha kabisa. Mtu alisema hivi, huwa ni ajabu, anasema hivi, when is someone we call for judgment, but when it's us we call for mercy. Unaona mwanadamu huyo? Kama ni mwingine tunataka judgment impate. Zamani nimesema kwa nguvu nyingi, mate akataka kutoka. Lakini kama ni sisi hatumwambie Mungu tu judge me Lord, judge me. Hatusemaki hivyo. Tunasema nini? Have mercy. Sasa ni wapi kuna shida? Kwamba ukikosewa na wewe umeambiwa uwe kama Wakristo, si ndio? Halafu akikosea mtu you take your time kumsamehe. Mnanielewa? Do you know mtu akikosea halafu mnajivuta kumsamehe, mnamtesa? Halafu katika kuteseka unatakiwa usome ni nini saikolojia, ni nini vinaanza kutokea kwa sababu mtu yuko kwenye hivi naelezaje kweli hapo? Mtu yuko kwenye mazingira ya mazingira ya kuhukumiwa na msamaha au huruma hakuna. Kwa hiyo anakuwa by nature anatafuta protective ground. Si unajua mimi nawafahamu almost nyote hapa ndani. Unaweza ukafanya kitu nikakuuliza maelezo yako nikajua unajilinda. Alafu nakimeza kwa sababu ni baba. Nikutajie majina kina nani umeshafanya hivyo ndani? Unameza mate. Kwa sababu by nature ni wanadamu. Ukishindwa kushikilia kuelewa nature ya mwanadamu, mwingine akikosea unasahau kabisa wewe.
Unataka uchukue upanga, msumeno, kisu, nyundo, alafu malizia na nini? Jiwe na msumari, sawa? Si ni kweli? By the way, Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu jamani, na tunampenda sana. Yaani kutuonesha upendo, this time ametuonesha upendo kweli. Yeye ndo ametaka kuja kwa pamoja na sisi. Unajua umenishtua sana. Mungu akubariki sana. Alafu nishaomba sana Bwana akuhamishie hapa. Katika maombi Bwana anajibu kidogo kidogo, hilo limo. Kwa hiyo bado namwamini Mungu. Nataka sana tumtumikie Mungu pamoja. Sana. Kuna watu ni raha tu kumtumikia Mungu pamoja nao. Bwana asifiwe. Mungu amembariki na hekima pia. Napenda pia tumtumikie Mungu na Enoki Mwamba. Bwana asifiwe. Tunamwambia Mungu atupe kibali chake itakavyompendeza. Kwa hiyo kama wanadamu, ukiwa unashindwa kuingia kwenye feelings ni nini? Hisia, eh? Halafu bado neno hisia linaweza kuwa gumu. Unajua mimi huwa nikiwa nafundisha huwa nataka niende mpaka chini. Unajua najua nilikotoka. Kule kabisa nakumbuka mamangu hakuwa amesoma. Kwanza hakusomaga kabisa. Kwa hiyo baba akamfundisha kusoma. Unanisikia? Mimi huwa naenjoy kusema maisha yangu. Akamfundisha kusoma. So, ukiwa unashindwa kuingia, kubeba, kujaribu kuhisi anachopitia mwenzako, ukishindwa tu hapo, utapata shida kumsamehe anapokuwa amekosa. Na hakuna kitu naogopa kukaa na watu ambao wanajihesabu ni righteous, watu ambao wanajihesabu wao ni watakatifu na wana mavitu yao yanayosumbua. Kwa sababu ukikosea kidogo, kama hawana huruma, utasikia habari yako. Mnanisikia? Nataka umeze mate vizuri, kwa sababu hili ni la Kristo nakwambia leo. Isingekuwa Yesu Kristo kuwa na rehema na huruma, sisi sote kwenye kapu hili. Halafu maandiko yanataka tufanane na nani? Hivi huwa tunakumbuka hilo neno? Ni ajabu, wa nyumbani mwetu, mtu wa familia yetu akikoroga, tunafunika, tunajitahidi kukava, sema tunakava. Akifanya wa mtaa wa pili kosa hilo hilo au kubwa kuliko hilo, akafanya kwa nyumba ya George, kwa mzee Kivulivuli, mnanisikia? Akifanya hilo hilo, habari zitasambaa kweli. Hatukusambaza za hilo nyumbani mwetu, hatukuthubutu kumpigia simu mtu yeyote asijue. Mimi ndio naitaga hypocrite. Sasa ni Christmas, tunataka tuende nyumbani, lakini nitaka nikudidimizie kidogo hili ujue kwamba tunaishi, lazima tuishi kama watu wa familia
moja.
Ukiacha kukumbatia hilo neno kama watoto wa baba mmoja anaitwa Mungu, mmoja wetu akikosea hapa, badala ya kumkumbatia na kumkinga kama tunavyokinga wa nyumbani mwetu. Jamani, nimegonga hiyo kapeti Kwa bahati mbaya sio hali ya kuonesha viatu vyangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukitaka kumshinda shetani, tujue kukumbatiana ndani ya kanisa kama tunavyokumbatiana. Mbona muongei? Mbona muongei? Mbona mnijibu?
Utapenda akiwa mtoto wako.
Unasema?
Nasema utapenda akiwa mtoto wako akikosea. Yaani utaliziba iwezekanavyo.
Mama ananiongezea hapa. Nikupe mic kidogo. Tunakaribia kumaliza. Akiwa ni mtoto wako amegonga kitu, amefanya kitu. Kwanza hata mume wako asipojua atafichwa. Sema,
Ukijua kipigo utakachopata.
Maanake sisi wakina baba ukijua ni ushenzi ushenzi. Nyumbani ndio wanaenda nje kuchuma fimbo, huku wanafungua tu hapa. Si ndio? Huku ni mkanda. Si ndio Biblia inasema sisi ni watoto wa? Can you talk back to me? Wa baba mmoja. Kwa hiyo tuanze kufanya mazoezi tunapoingia mwaka wa 2018, tuanze kufanya mazoezi ya kupendana na kulindana kama watoto wa baba mmoja. Kitu kimoja kisikosekane ni maonyo. Kwa sababu wengine ndani katikati yetu wanakuwa washenzi. Sema washenzi. Najua unaogopa kusema hapa ni kanisani. Ukiwa kule nyumbani kwako ukiwa umekasirika vizuri unasema ushenzi kabisa. Ni wa habari. Mnanisikia? Na tupate hali ya huruma kabla muda umeisha. Muda umeisha. Hebu tuangalie maana ya neno la pili. The second definition. Huruma, compassion. It is a strong feeling of sympathy and sadness for the suffering or the bad luck or bad luck of others. Compassion literally means to suffer together. My goodness. To suffer together. Among emotion researchers, it is defined as the feeling that arises when you are confronted with another's suffering and feel motivated to relieve that suffering. Kiswahili sasa ni ile hali unayoipata ya huruma, ni hali pale inakushika ya kumhurumia mtu na kutaka kuteseka pamoja naye. Tuko pamoja? Kutaka kuteseka pamoja naye. Nimemwangalia rafiki yangu mmoja amechoka kweli na anapata usingizi, na sio kawaida yake kusinzia kanisani. Ukiona anapata hiyo hali, kuna hali ya kuchoka sana. Hebu niishie hapo kwa sababu nampenda pia. Amechapa kazi sana jana. Amefanya kazi sana jana. Anatosha kuniambia kwamba pastor, hata kama uko kiroho, lakini hebu toka kiroho kidogo, ndio kuna hali tu ya kuchoka. Bwana asifiwe. Nitakarudia kaka somo wakati mwingine, sawa? Kaka Peter, Mungu akubariki sana. Nakupenda kweli. Hard working man. Sasa kaka, naomba tu niseme kamoja kamwisho mwisho, kamwisho mwisho, kamwisho mwisho, kamwisho mwisho. Bwana asifiwe. Maana ya love. Maana ya love. Neno kubwa sana. To eliminate confusion, kuondoa nini? Mchanganyiko wa maneno. Kuna aina 7 za upendo. Tuende kwenye ya kwanza. Hatutafanya zote saba, usiogope. Ya kwanza inaitwa agape love. Sasa kuna Kiswahili cha agape mama? Eti jamaa, kuna upendo, mnajua Kiswahili cha neno agape love? Upendo wa agape. Wanatumia tu hilo neno. Sasa tukianza kuingia huku tutaenda muda mrefu.
Lakini hizi ni za muhimu kweli, ngoja tusifanye leo. Let's go to the talking points. Talking points. Nilitaka nizielezee baada ya kupita kwenye hizi, lakini kwa sababu ya kuchoka na hali nitasema tu kwa kusummarize, kwa kufupisha. As a believer, show love to others while being careful. This will draw them to God. Ukienda kuisoma agape love ina include, kuinclude nini Kiswahili? Inahusisha, inajumlisha. Ukisoma agape love inajumlisha na kumkubali mtu na madhaifu yake vyovyote vile. Kumkubali mtu na nini? Wakisema kuna hali fulani kametokea, nataka kunipoteza nje ya point hapo. Nataka kurudia tena. Focus, okay? Focus. Kwenye agape na huko kuna hizo love zingine utakuja kujua baadaye. Agape love, upendo wa agape pia unajumlisha kumpenda mtu pamoja na madhaifu na mapungufu. Kwa hiyo ukiyaona madhaifu ya mtu na mapungufu ya mtu ukaanza kufanya hivi, ni shida. Hilo limeeleweka eh? Haya. La pili, be merciful to others. Kuna mistari kadhaa inatutaka sisi tuoneshe mercy. Mercy ni nini tumesema? Rehema ambazo zinafadhili pia. Sawa eh? Mtu akikosea, onesha mercy, onesha rehema. Si ni maandiko anasema vile unavyotaka. Jamani, tusaidiane, tusaidiane, tunamaliza na wewe. Kwa ni maombi yangu ni Mungu aendelee kunichonga. Sasa katika kustudy nikaja kugundua kwamba ni kazi kidogo kufikisha moyo wa mwanadamu mahali ambapo utaweza kukaa sawa when it comes to love. Mpaka kwenye research anasema mpaka moyo, ndipo pale moyo uwe circumcised. Moyo una vinyangala, kwa kile Kigoma tunasema vinyangala. Nyie ambao mmekaa Kigoma miji mizuri, mnaona mna maneno mengine. Naogopa kusema vidude kwa sababu tuna wameshabadilisha maana ya vidude wakaharibu haribu. So tutumia tu neno vinyangala. Moyo, tulieni jamani, tulieni, don't go nowhere. Moyo una vitu fulani fulani ambao maandiko yako Biblia inasema hivi, anayejua moyo ni nani? Mimi na wewe, wewe na mke wako, mume wako, mimi na mke wangu, hatujui moyo vizuri. Maandiko yanasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Huwezi kujua, Mungu ndio anaujua. Una vitu fulani. Lazima moyo utahiriwe au ukatwe vitu fulani uweze kukaa mahali ambapo the unloved can be loved. Mtu akikosea, badala ya kumtokea na mashoka, natokea na love. Unasikia? Kwa kufanya hivyo hata wengine tutaweza kuwaokoa wasipotee kabisa. Ni nature ya Mungu, kabla haja give up on you atatumia njia mbalimbali kuku.
Mpaka uwe mtukutu, mbishi, mgumu, usiyejali, unadharau, ndio anabadilisha. Maandiko yanasema kwamba hey, nitakurushia maneno mengi sana lakini hivi nimeshasema mistari mingi leo eh? Ngoja niache basi. Anasema kwamba anaanzaga na mercy. Lazima tujifunze kuwa merciful hata kwa watu ambao wanakosea. Namba tatu, show compassion to those in need. Namba nne, yani namba tatu, onesha huruma kwa wale wanaohitaji kuhurumiwa. Sawa jamani? Namba nne, be gracious to those who need grace. Bwana asifiwe. Funika macho na kushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, ukawabariki ili neno likae ndani yao kwa jina la Yesu. Naomba baraka za Christmas zikafuatane nao, walinde, wabariki, watie nguvu, waepushe na mabaya yote ambayo shetani ameyapanga kwa Christmas. Give them such a wonderful Christmas kwa jina la Yesu. Tunapoondoka hapa nyumbani, tembea nasi in Jesus name, amen. Tumemaliza ibada. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Merry Christmas. Mshike mwenzako mkono, mwambie Merry Christmas. Ibada imeisha. Kuna chakula, si ndio? Kuna chai, hakuna chakula. Very good, very good. Kale kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tunawapenda. Mlango wa kutokea huko pale, unaweza kutumia na huu hapa mkapumzike. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Bye. Acha mlango wazi. We love you. Make sure umemwambia mwenzako Merry Christmas. Amen.